Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Hali ya wasiwasi ingali imeikumba familia ya Sheikh Bashir Gora ambaye anadaiwa kutekwa na watu wasiojulikana tangu Disemba 6, 2018. MCL Digital imefika nyumbani kwa Sheikh Gora na kukutana na familia yake ambayo imeelezea kwa masikitiko kutekwa kwa kiongozi huyo wa dini.
Inavyosemekana ilitokea mida ya dhuhuri, lakini sisi taarifa tulipata mida ya saa 12 jioni. Kwa kweli tulisikitika sana, na mpaka sasa hivi hatujui alipo mume wangu. Shekhe aliaga tu kawaida kama naenda kazini. Alipofika kazini ndo tukio lilitokea huko huko shuleni. Kwa kweli hakuwahi kusema labda kuna tofauti yoyote au kuna kitu chochote kinachomkwaza. Taarifa nilizozipokea ilisemekana kuwa kulionekana kuna mtu ambaye alienda shule, hawakufahamika ni nani. Nasikia alikuwa ni kijana, alienda kwa lengo la kutafuta fomu ya kujiunga na chuo. Baadaye akaahirisha, ni tulivyoambiwa, akawa anatafuta fomu ya kujiunga na sekondari, akapelekwa mpaka kwa headmaster. Ndivyo ilivyosemekana. Baadaye alikuja akaonekana kuwa anatoka na shehe na nyuma ya shule majengo ya sekondari pale Islamia, ilisemekana kulikuwa kuna gari ambayo ilikuwa imepakiwa. Ndipo walipofika mashuhuda walipokuwa wanaelezea, walionekana watu wanashuka kwenye gari wawili na kumlazimisha aingie kwenye gari. Baada ya kuonekana kuwa alikuwa na sita, kwa hiyo walimuingiza kwa kumfosi kwenye gari na lile gari kuondoka mbio na yule kijana kukimbia, kujulikana alikoelekea na lile gari. Halikujulikana limeelekea wapi. Kwa kweli sikujua ni gari aina gani, lakini niliambiwa ni gari nyeusi na haina hata plate number. Kwa kweli taarifa zilitolewa na wakuu wa shule. Na viongozi wa shule pale walivyozipokea vile wakatoa taarifa kituo cha polisi. Na mpaka sasa hivi inavyosemekana wanaendelea na jitihada za kumtafuta.
Mdogo wake Sheikh Gora amesema limekuwa jambo la kusikitisha kutekwa kwa kaka yake, kwani hadi dakika za mwisho alikuwa hana fitna wala madai na mtu yeyote.
Tukio lilikuwa ni tukio zito kwenye familia yetu, familia ukoo wa Gora. Kiasi kikubwa na linaendelea kutuumiza. Tulipata kama ilikuwa ni majira ya saa 12 jioni ya siku ya Alhamisi ya tarehe 6 mwezi wa 12 mwaka huu wa 2018 kwamba Sheikh Bashiri ametekwa na watu wasiojulikana. Mazingira yalikuwa ni kazini kwake, shuleni kwake pale Islamia Nyakato sekondari pale. Islamia sekondari pale.
Akiwa kama nani?
Yeye akiwa ni mudiri wa chuo cha Nyakato Islamic Institute. Kuna gari ilikuwa imepaki, inayosemekana nyeusi. Inasadikika au inasemekana ima inawezekana ilikuwa ni Scudo au ni Noah, kwa sababu wanasema ilikuwa na milango ya kufungua hivi kwa kuslide. Ghafla wale kina mama wakamwona shehe ana watu wanashuka kwanza watu watatu, na ghafla wanamkamata na kumlazimisha kuingia kwenye gari. Ndipo alipolazimishwa kweli akaingia kwenye gari. Kama kawaida masuala ya kipolisi huwa hayaingiliwi kwa sababu na wenyewe wana taratibu zao, wana sheria zao. Wakaambiwa basi waendelee na wao kufanya utafiti wao kama mapolisi, lakini huku familia au waajiri wake na wenyewe kama kuna tetesi zote wanazipata, na wenyewe vile vile wao wanatoa polisi. Hiyo sasa ilikuwa ni siku ya Alhamisi. Ijumaa tena walienda wakaambiwa cha muhimu ni kuvuta subira, wao wanaendelea na upelelezi wao, na zile namba walikuwa wamepewa siku ile ya Alhamisi, wakasema tayari na wao wameshakabidhi kwenye kitengo ambacho kinashughulika na masuala ya mitandao, kwa sababu ile namba kweli ilikuwa inapatikana.
Zile namba zilikuwa zinapatikana. Kwa hiyo Jumamosi tena tulivyorudi tena, wao walirudi tena wakaambiwa hivyo hivyo kwamba tuendelee na subira, kwa sababu jambo hili ni zito, ni jambo kubwa, limetikisha kweli, kwa sababu watu wengi wanahuzunika na wao wanahuzunika, lakini kama kawaida yao ni kufanya utafiti, wanaendelea na utafiti wao.
Hata hivyo, kamanda wa polisi mkoani Mwanza Jonathan Shana amesema jeshi hilo bado halijapata vielezo muhimu kama vile gari lilomsafirisha Sheikh, lakini akaahidi kufuatilia kwa ukaribu. Sheikh Gora alikuwa mkuu wa chuo cha kidini cha Thanawi cha Nyakato Islamic Institute kilichopo chini ya taasisi ya elimu ya The Registered Trustees of Islamic ya jijini Mwanza. Mimi naitwa Jonathan Musa na hii ni MCL Digital.